Hello, everyone.
Habari kila moja.
As we're going into deeper into the camp,
Tunapoingia kwa ndani zaidi katika kambi hii,
I think I can see how much you are into this camp.
na nimeweza kuona vile mmeingia katika hii kambi.
Through the mind lecture, we are learning the world of the heart of the man in the Bible.
Kupitia elimu ya ufahamu tunajifunza kuhusu moyo wa mwanadamu kutoka katika Biblia.
Today we'll see the word in Matthew chapter 22.
Leo tutaangalia kitabu cha Mathayo sura ya 22 na nitasoma kuanzia mstari wa kwanza.
I'll read from verse 1. If you are there, I'll read.
Kama uko hapo nitasoma.
And Jesus answered and spake unto them again by parables and said,
Yesu akajibu akawaambia tena kwa misali akisema,
The kingdom of heaven is like unto a certain king which made a marriage for his son,
ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi.
and sent forth his servants to call them that were bidden to the wedding, and they would not come.
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja.
Again he sent forth other servants, saying, Tell them which are bidden, Behold, I have prepared my dinner, my oxen and my fatlings are killed, and all things are ready, come unto the marriage.
Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni nimeandaa karamu yangu na ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini.
But they made light of it and went their ways, one to his farm, another to his merchandise.
Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake.
And the remnant took his servants and entreated them spitefully and slew them.
Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua.
But when the king heard thereof, he was wroth, and he sent forth his armies and destroyed those murderers and burned up their city.
Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao.
Then saith he to his servants, The wedding is ready, but they which were bidden were not worthy.
Kisha akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili.
Go ye therefore into the highways, and as many as ye shall find bid to the marriage.
Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini.
So those servants went out into the highways and gathered together all as many as they found, both bad and good, and the wedding was furnished with guests.
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya watu waliowaona waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni.
And when the king came in to see the guests, he saw there a man which had not on a wedding garment.
Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mmoja asiyevaa vazi la harusi.
And he saith unto him, Friend, how comest thou in hither, not having a wedding garment? And he was speechless.
Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa.
Then said the king to the servants, Bind him, bind his hand and foot, and take him away, and cast him into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth.
Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni miguu, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno.
For many are called, but few are chosen.
Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Bible is the text that expresses the heart of man.
Biblia ni kitabu kinachoelezea moyo wa mwanadamu.
But as we read the Bible, sometimes we may think, how can this come to pass?
Unaposoma Biblia unaweza kufikiria kwa inawezaje mambo haya yakapita?
If you're invited for the king's son's wedding, would you not go there?
Kama ningealikwa katika harusi ya mfalme, je, mtoto wa mfalme nisingeenda huko?
We don't go there because we are not invited, but who would not go there? So we cannot understand this.
Kama yoyote, kwa nani asingependa aende huko? Watu wengi hawawezi kuelewa hili.
But this is well expressed in the world of the heart.
Lakini hii inaelezea vizuri kuhusu ulimwengu wa moyo.
Our heart is not always the same facing the same situation.
Moyo wetu sio kwamba kila wakati unakutana na hali sawasawa.
So when we have a different heart,
Tunapokuwa na moyo tofauti,
so we cannot have all the way the same heart when you're facing the same issue.
hatuwezi kuwa na moyo mmoja wakati tunakabiliana na jambo moja.
After believing in Jesus and living my spiritual life, living for the gospel after my salvation,
Baada ya kumwamini Yesu Kristo, baada ya kusamehewa dhambi zangu, baada ya wokovu wangu,
I saw many people were pleased of this gospel and who really liked this gospel.
na nimeweza kuona watu wengi wanapendezwa na hii Injili na kweli wanapenda Injili.
I also saw that there were as many people who were against this gospel, who were speaking against this gospel as well.
Na nimeweza kuona watu wengi ambao wanaenda kinyume na hii Injili, wanaongea kinyume na hii Injili.
How could that be?
Mambo haya yanaweza kuwa vipi?
The king's wedding is having a marriage because they are not invited.
Katika hii harusi kulikuwa na harusi, sio wote walioalikwa.
If we are invited, we would go there, right?
Kama ungealikwa ungeenda huko, ungekula chakula, ungekuwa na vitu vingi vya kufurahisha.
We would have food, we would have joyful things.
But Bible says there was an enemy here.
Lakini Biblia inasema hapa kulikuwa na adui hapa.
When we read the book of Genesis, he created the heavens and the earth.
Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba mbingu na nchi,
He created suns and moons and stars.
na aliumba kama jua, mwezi na nyota,
He made fruit and trees and herbs.
na akatengeneza miti ya matunda na mizizi,
And God let people live there.
na Mungu aliruhusu watu waweze kuishi hapo.
So if we could live with a thankful heart, that would be nice, right?
Kama ungekuwa unaishi hapo, ungekuwa na shukrani, ingekuwa jambo jema, si ndio?
But when we read Genesis chapter 3,
Lakini ukisoma Mwanzo sura ya 3,
God created Adam and Eve.
Mungu aliumba Adamu na Hawa.
Instead of being guided by God,
Walikuwa wakiongozwa na Mungu, inasema,
so their hearts were given to Satan, who were against God.
lakini mioyo yao ikapewa shetani ambaye yupo kinyume na Mungu.
You may just think you heard them and you just agreed to them.
Unafikiri labda unasikia wao na unaweza kukubaliana na wao, moyo wako unapopewa kwa shetani,
But when your hearts are given to Satan, because Satan is against God,
kwa sababu shetani yupo kinyume na Mungu.
it's either you're on the side of God or you're on the side of the enemy of God. There's no neutral there.
Labda upo upande wa Mungu au upande wa shetani, hamna katikati hapo.
We started missionary school for many Christian leaders around the world.
Tumeanzisha shule ya mission kwa viongozi wengi wa Kikristo duniani.
So far, we trained and cultivated many Christian leaders, many gospel preachers, and we've sent them forth to many countries.
Hata tunazalisha wachungaji wengi, hata tunaweza kuwafundisha, alafu tunawatumia duniani kote kwa ajili ya kazi.
So we worked with one heart. We were all joyful to work together.
Wote tunafanya kazi pamoja.
But some of them, they would have different hearts among them, and they would have different idea in them.
Lakini miongoni mwao kuna wenye mioyo tofauti, wako na mawazo tofauti.
When I saw that, I could not understand it.
Ninapowaona siwezi kuelewa hii.
Among the 12 disciples of Jesus, there was one named Judas Iscariot.
Miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu kuna mmoja jina yake Yuda Iskariot.
Jesus was betrayed by Judas Iscariot for 30 pieces of silver.
Yesu alisalitiwa na Yuda Iskarioti kwa vipande 30 vya fedha.
I began to read the Bible to discover why Judas Iscariot came to have this heart.
Nikasoma Biblia ili kutambua kwa nini Yuda Iskarioti alikuwa na moyo kama huu.
When you see John chapter 13, verse 2,
Ukiangalia kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 2,
Satan has already put the heart of betraying Jesus in the heart of Judas Iscariot.
Shetani alishaweka moyo wa kumsaliti Yesu Kristo ndani ya moyo wa Yuda Iskarioti.
Judas Iscariot was chosen 12 disciples of Jesus.
Yuda Iskarioti alichaguliwa kama mwanafunzi wa 12 wa Yesu Kristo.
But Satan, who is against God and who hates Jesus, he put this thought in the heart of Judas Iscariot.
Lakini shetani ambaye yupo kinyume na Mungu anamchukia Yesu, aliweka umoyo ndani ya Yuda Iskarioti, ukimsaliti utapata pesa fulani.
If you betray Jesus, you'll be able to make some money. But he was one of the disciples of Jesus.
Ndiyo alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu.
But how could he stand against his master? How can he betray his own teacher who helped him?
Anawezaje kwenda kinyume na mwalimu wake na mwalimu wake aliyemfundisha?
So we cannot understand this.
Siwezi kuelewa mambo haya.
Jesus didn't do anything wrong against Judas Iscariot.
Yesu hakufanya jambo lolote la makosa juu ya Yuda Iskarioti.
But eventually, Judas Iscariot betrayed Jesus.
Lakini mwishowe Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu.
And as a result, Jesus was crucified on the cross.
Ndiyo matokeo yake Yesu alisulubiwa msalabani.
He did not think that Jesus would be crucified on the cross.
Hakuwahi kufikiria kama Yesu atasulubiwa msalabani.
Maybe he thought Jesus is wise enough to save himself from the cross.
Labda alifikiri Yesu ana hekima ya kujiokoa kutoka msalabani, lakini kisoma Biblia kabisa,
But when I read the Bible thoroughly, so Jesus saw that Peter was being condemned because of the sin that he did. And he was perplexed.
na Yesu aliona Petro amehukumiwa kwa ile dhambi aliyotenda.
He went to speak to the high priest and said,
Na wakati ule alienda kuongea na wakuu wa makuhani.
"You give them back the silver.
Wakati ule akarudisha hivi vipande 30 vya fedha.
I betrayed innocent blood and I committed sin."
Nimeisaliti damu isiyo na hatia, nimetenda dhambi.
He wanted to give them back the money, but he couldn't restore the situation, the priest said.
Alitaka kurudisha hizo pesa, lakini hakuweza kurudisha ile uhusiano.
Okay, you face it.
Akasema wewe ndio yawe juu yako.
Judas, he was so much condemned in his heart.
Yuda alijihukumu sana ndani ya moyo wake.
He couldn't stand the pain in his heart.
Hakuweza kusimamia yale maumivu ndani ya moyo wake.
He hung himself.
Mwisho wa siku alijiua yeye mwenyewe.
He was one of the 12 disciples of Jesus, but how could he do that?
Alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi 12 wa Yesu, anawezaje kufanya hivyo?
But when you read Christian histories, when you read the history of Christianity,
Ukisoma historia ya Ukristo,
just like there are many people who were once with Jesus who went against Jesus later,
kulikuwa na watu ambao walikuwa na Yesu lakini walienda kinyume na Yesu baadaye.
God loved us, He created the heavens and the earth for us, and He was with us.
Mungu anatupenda, aliumba mbingu na nchi na yuko pamoja nasi.
Satan would always intervene before God, between God and us, and he would make us stand against God.
Shetani kila wakati anaweka uadui kati ya sisi na Mungu ili tuweze kwenda kinyume na Mungu.
So as we live your spiritual life,
Tunapoishi maisha yetu ya rohoni,
here the king is opening a feast and people are invited.
hapa mfalme amefungua hii harusi na watu wengi wamealikwa.
They were invited, but why didn't they go to the king's marriage?
Walialikwa, lakini kwa nini hawajaenda katika hii harusi ya mfalme?
People sometimes, without thinking much, they would just behave according to their good thoughts.
Watu bila kufikiria kabisa wanaweka tu tabia kulingana na vile mawazo yao.
Whether we fall into evil or whether we fall into sin, we are not just falling into those.
Haijalishi umeanguka katika uovu au katika dhambi, ingawa tukuanguka hiyo, lakini Yesu alifanya makosa gani?
What did Jesus do so wrong? He told his 12 disciples, he did wonders and miracles, he healed the sick, he helped the poor, he raised the dead.
Alifanya miujiza, aliponya wenye ugonjwa, alisaidia maskini, alifufua waliokufa na alifanya kazi ya thamani sana.
He did a lot of precious works. But why Jesus was he betrayed by his disciple?
Lakini kwa nini Yesu alisalitiwa na wanafunzi wake?
Not even anyone else, but it's his own disciple.
Na sio mtu mwingine yoyote, lakini ni wanafunzi wake.
So when we see the Christian history,
Ukiangalia historia ya Ukristo,
when the Christianity went through a lot of persecution,
wakati wa Kristo alipopitia mateso mengi,
there were cases where the Christian leaders were persecuted, also were martyred, and it was by his disciples.
kulikuwa na hizo kesi nyingi. Hata hawa wa viongozi wa Kikristo walishtakiwa.
Through the people who were close to them, they were betrayed and they were sold.
Hata wale watu waliokuwa karibu nao waliweza kuwauza.
So this is something we cannot understand.
Mambo hayo huwezi kama kuelewa.
But the evil spirit is more than able to deceive us.
Lakini roho mchafu ana uwezo zaidi ya kutudanganya sisi hadi tuwe na imani juu ya Mungu.
So unless we have faith in God, if we hold on to our humanistic thoughts,
Kama tukishikilia tu mawazo yetu ya kibinadamu,
you may thoughtlessly end up taking part in destroying the church and standing against God.
unaweza kufikiria hata ukaenda kinyume na kanisa, hata kusimama mbele ya Mungu.
I started this school named Missionary School.
Nimeanzisha hii shule ya mission,
And through the school, we send missionaries around the world and we are preaching the gospel.
na kupitia hii shule tunatuma mishonari nchi za ng'ambo wanahubiri Injili,
And they came to learn the world's spiritual heart life with all their hearts.
na waliweza kujifunza maisha ya rohoni na mioyo yao yote.
But after completing the missionary school, when they go out, when they do their ministry, the situation may change.
Baada ya kumaliza hii elimu ya mission, wanaenda huko nje, wakati ule mioyo yao inabadilika.
But there is something that we cannot understand.
Kuna kitu ambacho siwezi kuelewa.
They were the people who were with us, but their heart would change.
Kuna watu walikuwa pamoja nasi lakini mioyo yao imebadilika.
And they will begin to stand against us, and they will begin to bug our works, and that we can feel that oftentimes.
Wanaanza kwenda kinyume na sisi, hata wanaanza kunani ile kazi ambayo tunafanya.
I may have faith today.
Siwezi kuelewa.
We may not always look upon God.
Labda kila wakati sio kwamba wanaangalia Mungu, muda mwingine wanadanganywa na shetani.
Sometimes we may be deceived by Satan. They are not just not taking part in the marriage of the king's son,
Hawajachukua sehemu katika hii harusi ya mtoto wa mfalme, lakini wakawa maadui wa mfalme,
but they become enemies to the king, and they're destroying the marriage of the king,
na walikuwa wakiharibu hii harusi ya mfalme,
and they're calling for their own destruction.
na walikuwa wakifuata kama uangamivu wao wenyewe.
But we may be once in, maybe we may be in Satan and in scheme,
Tunaweza kuwa katika huo mfumo wa shetani, lakini tukibadilisha moyo wetu mara moja,
but if we change our heart once, we may turn into a people of great power.
tunaweza kubadilika na kuwa watu wenye nguvu kubwa.
We have many, many missionaries and pastors in our mission.
Tuna mishonari wengi, hata pia wachungaji wengi.
A long time has passed,
Muda mrefu umepita,
and we've been preaching this gospel around the world.
tumekuwa tukihubiri Injili duniani kote,
And we saw the works that our missionaries, our pastors are doing around the world.
na nimeweza kuona kazi ambayo wamishonari na wachungaji wanaifanya duniani kote.
And Some of them, they're very great, and even in my eyes, they're so precious and honorable.
Baadhi yao ni wakuu, hata ni wa thamani, hata ni wa heshima, lakini wanapojiamini wao wenyewe, wakati ule wanamwamini Mungu, wanamtumikia Mungu, hata wana moyo mzuri sana juu ya Mungu,
And in their living, they don't think about themselves at all. They serve the Lord. They are so much devoted to the Lord. And through God, they're able to accomplish this work of preaching the gospel around the world.
na kupitia Mungu wanaweza kutimiza hii kazi ya kuhubiri Injili duniani kote.
However, on contrary, there are always these people who are against this work.
Hata hivyo, kuna watu wale ambao wapo kinyume na hiyo kazi, ingawa huwezi kujua wote ndani ya mioyo yao,
Of course, we may not know all their hearts, but this always existed in the church of God.
lakini mara zote huwa wapo katika kanisa la Mungu.
That is why Jesus had to be crucified.
Ndio maana Yesu alistahili kusulubiwa, alipitia majaribu,
He had to stood the trial. He was bound up. He was dragged.
alifungwa, akibuluzwa.
So this was done through the disciple of Jesus, Judas Iscariot.
Hili jambo lilifanywa na huyu mwanafunzi wa Yesu Yuda Iskariot.
So you may say today that you believe in Jesus and you work for Jesus.
Unaweza kusema leo unamwamini Yesu, unafanya kazi kwa ajili ya Yesu,
But if you come to be led by something else, that is evil spirit,
lakini ukiongozwa na kitu kingine ambaye ni roho chafu,
it is not so difficult for the evil spirit to change your heart.
na sio ngumu kwa roho mchafu kubadilisha moyo wako.
But when we stand on the side of Jesus,
Lakini tunaposimama upande wa Yesu,
and after receiving forgiveness through the blood of Jesus and be born again,
baada ya kupokea msamaha dhambi kupitia damu ya Yesu na kuzaliwa mara ya pili,
and if we come to have the same, unless we come to have the same heart as Jesus,
hadi tunapokuwa na moyo mmoja na Yesu,
we can easily be tempted by the evil spirit to stand against God and to stand against the church of God.
ni rahisi kuweza kudanganywa na roho mchafu tukaenda kinyume na Mungu, hata kwenda kinyume na kanisa.
There are some training courses that we have prepared for the missionary school.
Kuna mafundisho maalum ambayo tunayaandaa kwa ajili ya wanafunzi wa mission.
Usually we educate through the Bible with our Bible opening before us.
Mara nyingi huwa tunawaelimisha kupitia Biblia, Biblia zikiwa zimefunguliwa, lakini wengi wakijazwa hapa,
But what we can feel here, it's not when they're undergoing the education program that their heart is revealed.
sio kwamba ndipo wanapopitia katika hiyo elimu, lakini mioyo yao wakati ule inapodhihirika kidogo kidogo, wanapokuwa na moyo zaidi na zaidi kidogo, ingawa mioyo yao inadhihirika,
But they would hide their heart little by little. And they would have to hide their heart a little more. And if they are revealed, sometimes they would stand against us as enemies.
muda mwingine wanasimama kinyume chetu kama maadui.
And that really broke my heart.
Hii kweli inavunja moyo wangu.
Now, how could that be? This is impossible.
Mambo haya yanawezekana vipi?
How could that be?
Jambo hili haliwezekani, anakuaje?
But when we read the Bible, that always happened.
Kila tukisoma Biblia mambo haya kila wakati yanatokea.
Please be put.
Tunaweza kusoma kitabu.
Even among you who are listening to the Word of God today,
Hata miongoni mwenu mnaosikia neno la Mungu leo,
if we come to be led by the evil spirits,
kama ukiweza kuongozwa na roho mchafu,
being deceived by evil spirit, you can also stand against God. That's possible.
kudanganywa na roho mchafu, unaweza kwenda kinyume na Mungu, inawezekana.
But there was a king who organized his marriage feast for his son.
Huyu mfalme aliandaa kama hii harusi kwa ajili ya mwanawe mpendwa.
And so he invited some people saying, on certain and certain day, we are having a marriage here. Come.
Aliwaalika watu akawaambia, siku hii na hii na hii tutakuwa na harusi.
Thank you for your invitation. They say that.
Akawaambia, asante kwa ajili ya mwaliko wako, nitahakikisha nitakuja.
I will make sure to come. Maybe they might have said so.
Kila wakati watu wanasema hivyo.
But when the days got closer,
Lakini siku zilivyokuwa zinakaribia,
king sent his servant to call them to come.
mfalme akawatuma watumishi wake ili kuwaita waje.
But at the time, they have this heart to not wanting to go to the king's marriage.
Lakini wakati huo alikuwa na moyo wa kutotaka kuhudhuria harusi ya mfalme, hakuweza kuelewa.
So we cannot understand. So everybody would like to go to king's marriage.
Kila mmoja angependa labda kwenda katika harusi ya mfalme.
If you were invited, would you not come?
Je, kama ungealikwa usingeenda?
가겠습니다. 꼭 가겠습니다. So we cannot understand this.
Hauwezi kuelewa hili.
Why wouldn't they go there?
Kwa nini hawakwenda kule?
How come a disciple of Jesus betrayed Jesus?
Inawezekana vipi wanafunzi wa Yesu kumsaliti Yesu?
How can you make him be crucified on the cross? We cannot understand this.
Wanawezaje kumfanya asulubiwe msalabani? Siwezi kuelewa hii.
But everyone, what is amazing here?
Kila mmoja, kitu cha ajabu hapa ni
Satan is a lot wiser than us.
shetani ni mwelevu kuliko sisi.
He did not stand against Jesus from the very beginning.
Hakwenda kinyume na Yesu kuanzia mwanzo,
But it would gradually lead our heart astray from Jesus.
lakini mara kwa mara anaongoza mioyo yetu kwenda kinyume na Yesu.
If your heart become one with the heart of Jesus,
Kama moyo wako ni moyo mmoja pamoja na moyo wa Yesu,
unless you're in the state where you are led by Jesus, where your heart belongs to Jesus,
hadi uwe katika hii hali ya moyo wako kuongozwa na Yesu, unamilikiwa na Yesu,
you can easily be tempted by the thought given by the evil spirit and stand against God and stand against the gospel.
unaweza kama kwenda kinyume kama na mawazo ya unaopewa na shetani, kwenda kinyume na Injili.
So in the Gospel of Matthew, what they're talking about is that who are the people who are taking part?
Hata Mathayo sura 22 ni watu wa namna gani ambao walialikwa na ambao hawajaweza kuja, na akatuma au watumishi waweze kualika mtu yoyote katika mji.
But they were all invited, but they wouldn't come. So he sent his servant to invite anyone out on the street. So when I read this story, I was surprised.
Na niliposoma kuhusu hii hadithi nilishangazwa.
So he invited people, they wouldn't come. So they sent his servant outside on the highways to invite them to his king's wedding.
Basi wakati ule walioalikwa hawakuja, basi akaenda nje kwa ajili ya kualika watu katika barabara kuu.
One day I sat down and I thought over about it.
Siku moja nikafikiria, kama mimi ningealikwa na mfalme,
Am I invited by the king? I don't think I'm the person who can be invited by the king.
nafikiri mimi ni mtu ambaye nisinge kama alikwa na mfalme.
So they were on the highway, and the day of the wedding came, but no, because nobody was coming, now the king said to his servants,
Lakini wote waliokuwa katika njia kuu siku ya harusi ilipofika, na kwa sababu hakuna mtu aliyekuja, alafu mfalme akawaambia watumishi wake,
okay, no one is qualified to come to our wedding.
hakuna aliyetaka kuja katika harusi, lakini sasa muende katika njia kuu muweze kualika yoyote mtakayemkuta.
Now you go out to the highways and take anyone that you meet there. And they were coming back.
Na alipokuwa akirudi,
I read many stories where people, they returned unto God.
nimesoma hadithi nyingi vile watu wamerudi kwa Mungu.
There's one lady that I know.
Kuna mwanamke mmoja ambaye ninamjua.
We're having this retreat in Gyeongbuk Kimcheon Center.
Tulikuwa na hii retreat katika Gyeongbuk Retreat Center.
We were having 4 weeks of retreat, first, second, and third, fourth week of retreat.
Tulikuwa na wiki 4 ya retreat, wiki ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne.
So sometimes the period of the retreat might be 1 month or the whole month.
Wakati mwingine wa hii retreat inakuwa ni wiki kadhaa au mwezi mmoja.
But sometime after lunch, we may do some sports.
Baada ya chakula cha mchana huwa tunacheza michezo.
Because I'm old, I'm not good at playing sport, but they would let me join and we played some sports.
Kwa sababu mimi ni mzee siwezi kucheza, lakini wakati ule wananiambia tuweze kucheza, alafu ninashinda.
And we were winning. I was playing the ball, but someone approached me.
Nilikuwa nikicheza mpira alafu mtu fulani akaja
And she then said that, oh, one of my relatives are here for the retreat, but they're about to go back.
na akaniambia mmoja ya ndugu zangu yuko hapa katika retreat na anataka kurudi.
Pastor, if you could, could you talk to them for a while?
Mchungaji, je, tafadhali unaweza kuongea na yeye kidogo?
Although I was playing the sport with them, but because I'm a pastor, I stopped right there and I went to speak to them.
Basi kwa sababu nilikuwa nacheza mchezo wa mpira pamoja nao, wakati ule nikasimamisha, kwa sababu mimi ni mchungaji.
There I came to found this mother and the daughter.
Wakati ule nikaenda kuongea na wao, nikakuta mama na mtoto wa kiume wa kike, alafu mtoto wa kike alikuwa na TB, kifua kikuu.
The daughter had tuberculosis. This tuberculosis, we have good medicines in Korea. They can easily be treated.
Hiyo homa ya kifua kikuu tulikuwa na matibabu mazuri Korea, inaweza kutibiwa.
And she had tuberculosis and she took medication and it got better.
Wakati ule alikuwa na hii kifua kikuu na alitumia dawa, basi akajihisi yuko nafuu.
And she thought she was all healed and she stopped taking medication and she was living her life.
Na wakati ule alifikiri amepona, basi aliacha kutumia dawa akiishi maisha yake.
But tuberculosis recurred.
Lakini TB ikatokea tena.
Now the problem is,
Lakini shida sasa ikawa ni
because this tuberculosis germ, because it survived the medicine of the tuberculosis,
kwa sababu ya hivi vijidudu vya hiyo TB, kifua kikuu, haviwezi kuishinda dawa.
now this tuberculosis germ was tolerant to the medicine that she used to take.
Basi hivi vijidudu vilikuwa na nguvu, hata vile alivyokuwa akitumia dawa ilikuwa haifanyi kazi.
Just like we may be sick, but if we defeat the disease, we may not fall that sickness again.
Basi wakati ule kama unaumwa ukiweza kushinda hiyo ugonjwa uweze kuumwa tena.
Just like that, the tuberculosis became tolerant to the medicine that she used to take.
Basi sasa hiyo vijidudu vya TB vikaweza kwenda kinyume hata na zile dawa.
Since then, even if she take the medication, that wouldn't work on her.
Tangu aanza kutumia basi haikuweza kufanya kazi hizo dawa alizotumia.
She was a beautiful lady who was in early 20s.
Alikuwa ni msichana mrembo akiwa labda na miaka 20, lakini hiyo dawa haikuweza kufanya kazi na akaanza kupungua kilo, kilo 50, alafu kilo 49, aliendelea kushuka chini.
But the medicine would not work on her. And she began to lose weight. 53 kilos and 49 kilograms. And it kept going down. And she was weighing around 23 kilos or something.
Na alikuwa kama na kilo 23, alikuwa ni mwembamba, amekonda sana.
She was very thin and skinny. And the father, the daughter, and the mother.
Wakati alikuwa ni binti na mama.
Father had already passed away because of the tuberculosis.
Na baba alishakufa kwa sababu ya hii ugonjwa wa kifua kikuu.
And the mother had to cut off one of her lungs because of the tuberculosis.
Na mama yake alikata kama pafu moja kwa sababu ya hii ugonjwa wa kifua kikuu, na alikuwa pia anaelekea kufa.
And she was dying. So she was only weighing 20 something kilograms, so she was fighting with the stamina.
Kwa hiyo alikuwa kama na kilo tu 23, wakati ule alikuwa akipigana kama na hiyo stamina yake, kweli alikuwa hana imani.
But she really hated this faith. I would talk about the Bible, but she wouldn't listen.
Na ingawa nilikuwa nikiongea kama kuhusu Biblia, hakuweza kusikia, sikuweza kufanya kitu chochote.
So I couldn't do anything about her. So we stopped talking that day.
Nikaacha kuongea siku hiyo.
And I said, since you are here in the retreat center, we can maybe see one another tomorrow.
Nikamwambia tangu upo hapa katika retreat, basi tunaweza kuonana tena kesho.
But I heard that that evening they went back to their house.
Nikasikia wakati wa jioni wakarudi nyumbani kwao.
I felt so sorry for the lady. I didn't have her number, didn't have her address.
Nilimwonea huruma sana huyo msichana. Alikuwa amevaa kama gauni lake.
Even the one who brought them to me, I didn't know her very well, so I didn't know how to get the phone number.
Na hata yule mtu ambaye aliniunganisha nao sikumjua vizuri, hata sikuwa na namba za simu.
And I was very sorry about their situation.
Nilikuwa na waonea huruma sana kuhusu hiyo hali yao.
And I think 4, 5, 6 months had passed.
Na nikafikiria labda miezi 5 au 6 imepita.
One day I got a phone call. Hello?
Kwa siku moja nikapokea simu, nikasema halo.
It was the mother. It was the mother of Misan.
Alikuwa ni mama wa Misa.
Oh, yes.
Nikasema ndio.
How have you been doing? I'm doing great.
Umeendeleaje? Tunaendelea vizuri.
Pastor, do you happen to have time tomorrow?
Mchungaji, je, utakuwa na muda kesho?
Sure.
Kwa hakika.
Between 3 p.m. to 4 p.m. I'm available. I have time.
Kati ya saa 3, saa 9 alasiri hadi saa 10 nitakuwa na muda, nitakuwepo.
Now the mother and Misan, they were living in other city, but they came to visit me.
Lakini huyu mama yake na Nathan anaishi mji mwingine, akaja kunitembelea.
And I began to speak to Misan.
Nikaanza kunena na huyu Nathan.
Misan, have you ever heard any story where the people are healed by praying to God?
Nikamuuliza Nathan, ushawahi kusikia stori yoyote kama watu wanapona baada ya kuombewa na Mungu?
And she was getting very angry about that. And she said, "What does that have to do with me?"
Wakati ule alikuwa na hasira, akasema mambo haya yanafanyika nini na mimi?
I was so embarrassed.
Niliaibika sana.
Oh, why are you so angry?
Kwa nini una hasira?
If you die like that, what are you going to do?
Kama ukifa namna hiyo utaenda kufanya nini?
I'm not afraid of death at all.
Siogopi kifo kabisa.
So I didn't know what to say more.
Basi sikujua niseme nini zaidi.
So I didn't know what to say.
Sikujua nini niseme.
And 1 hour passed and they went back.
Lisali moja likapita, wakaondoka.
I felt uncomfortable in my heart.
Nikahisi sijastarehe ndani ya moyo wangu.
But about 1 week later, she called me again.
Wiki moja baadaye akanipigia tena.
"Pastor, do you have time tomorrow?"
Mchungaji, je, utakuwa na muda kesho?
"Yes, please come."
Ndiyo, tafadhali njoo.
The mother and the daughter, they came from far to see me again.
Mama na binti yake walikuja kutoka mbali kuniona.
So before she came, I thought about it. If she comes today, what am I going to say?
Hata kabla hawajaja nikawa nikifikiria kama akija leo nitasema nini.
So I was very much worried, but not knowing what to say.
Nilikuwa na wasiwasi sana kwa sababu nilikuwa sijui nitasema nini.
And they came, so I said, "Okay, take a seat here."
Wakaja nikamwambia ketini hapa.
I talked about all the good things I had in order to open her heart.
Nikaongea mambo mazuri yote niliyokuwa nayo, akaanza kufungua moyo wake.
So that day I said, "I'll be very concise and brief today, okay?
Wakati ule nikamwambia leo nitaenda vizuri na nitaongea kwa kifupi.
So please listen a little bit." So with them sit before me,
Kwa hiyo wakati ule wakikaa mbele yangu,
so I wondered if this day would come again.
na nilitaka siku hiyo ingefika tena.
So I summarized it and I explained how Jesus died and he washed our sins away. I explained it to them, precisely.
Nikaweza kusummarize, hata nikawaambia vile Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, nikawaelezea vizuri, alafu nikamaliza kama kuwaelezea, alafu nikauliza maswali.
And I stopped explaining it. I finished explaining. And I asked them the question. Misan, do you believe this?
Nikamuuliza Nisan, je, unaamini hii?
Misan told me, "Yes, Pastor, I believe this."
Nisan akaniambia, ndiyo mchungaji, ninaamini hiyo.
I couldn't believe that
Sikuweza kuamini hiyo
because she was so angry with me last time.
kwa sababu alikuwa na hasira sana juu yangu wakati uliopita.
I asked Misan's mother, "Do you believe this, Mrs. Misan's mother?"
Nikamuuliza mamake Nisan, je, unaamini hiyo?
"Yes, Pastor, now I understand. My sins are forgiven through Jesus' blood."
Akasema ndiyo mchungaji, sasa nimeelewa. Damu yangu, dhambi zangu zimesamehewa kupitia damu ya Yesu.
And And she came, she then opened her mouth and she began to explain what had happened.
Alafu akafungua kinywa chake akaanza kuelezea kitu gani kimetokea.
A couple days back, she went to the hospital.
Siku chache zilizopita alienda hospitali.
And after the treatment, they came out of the hospital.
Na baada ya matibabu alipotoka nje ya hospitali,
The doctor wanted to have a word with Misun's mother.
daktari alitaka kuongea maneno fulani na mamake Nisan.
So she sent Misun to the car.
Basi akamtuma Nisan aende kwenye gari
So she sat down with the doctor in their office.
na akakaa pamoja na daktari ofisini kwake.
And the doctor said, "Misun's mom, I have a favor to ask you.
Alafu daktari akamwambia, mamake Nisan, niko na ombi nataka kukuomba, tafadhali uache kuja hospitali.
Please stop coming to the hospital. Now we have no medicine for Misun.
Hatuna dawa kwa ajili ya Nisan.
If you give her this medicine, this only cause trouble in her stomach, and this will not treat her disease.
Ukimpatia hizi dawa zinamsumbua tu tumbo lake, haziwezi kutibu ugonjwa wake.
As a doctor, we know that, and we still have to give her the medicine. That really hurts my conscience.
Kama daktari najua hii, lakini bado nawapatia dawa, kweli inaumiza dhamiri yangu.
I have no other request. I ask of you, please stop coming to the hospital.
Niko na ombi, tafadhali msije tena hospitali.
We have no choice, so we pretend we are treating her, but we have no other way.
Hatuna chaguo, tunajifanya kama kumtibu, lakini hatuna njia nyingine.
So the doctor was like pleading her.
Kwa hiyo wakati ule daktari alikuwa kama anamwomba samahani, samahani,
I'm sorry. Sorry to bug you. And she went out of the office.
na akatoka ofisini.
She drove home and she dropped Misun there.
Akaendesha gari hadi nyumbani na akamwacha Nisan nyumbani na akaenda nyumba nyingine.
And she went out of the house. It was raining outside.
Ilikuwa mvua inanyesha nje.
She walked in the rain. She walked in the downtown.
Alikuwa akitembea kama katika mvua akielekea mjini.
So what the doctor said means Misun was going to die.
Basi wakati ule daktari alisema Nisan ataenda kufa tu.
It really broke her heart.
Kweli ilivunja moyo wake.
She only had one daughter left.
Alikuwa na binti mmoja tu amebaki.
Misun, if you die, what am I going to do?
Nisan, kama ukifa nitafanya nini?
It was pouring that day, but she would walk in the rain and she would get wet and she would walk alone like a crazy woman.
Kwani mvua inanyesha, alitembea kama kwenye mvua, alinyeshewa, alikuwa anaonekana kama mwanamke kichaa.
She didn't know what to do about this.
Alikuwa hawezi kufanya, ajue afanye nini.
But she couldn't even tell Misun about this.
Kwa nini alimwambia daktari amesema hivi?
And she was not expecting Misun's heart would change.
Na alitarajia Nisan angebadilika.
And it was around evening time.
Na ilipofika wakati wa jioni,
So she thought that she had prepared the dinner, so she went back home.
akafikiria hajaandaa chakula cha jioni, basi akarudi nyumbani.
On her way home,
Katika njia, wakati anarudi nyumbani,
she was passing by this fortune teller's house that she knew.
na akapita katika huyu mganga wa kienyeji ambaye anamjua, na akapitia katika hii nyumba ya mganga wa kienyeji, na anamjua yeye vizuri sana.
She stopped by the fortune teller's house. She knew her very well. Why are you so wet?
Akamuuliza, kwa nini umeloana?
Yeah, I walked in the rain.
Nilikuwa nikitembea kwenye mvua.
She gave her a towel, so she wiped her face and wiped her hairs, and she sat down.
Na akampatia kama taulo, akaweza kujifuta nywele zake.
Misun's mother asked the fortune teller, Ma'am,
Na wakati ule akamwambia huyu mama yake Nisan, akamwambia huyu mganga kienyeji, mama,
just tell me how to save my daughter from the disease.
niambie namna gani naweza kumwokoa mtoto wangu kutoka hii ugonjwa wake, nitafanya kitu chochote.
I'll do anything. If I have to amputate my arm, I will amputate. If I have to plug off my eyes, I will do it. So just tell me what to do to help to save my daughter.
Kama nikate mkono wangu au nitoe jicho langu, niko tayari kufanya kwa ajili ya kuokoa maisha ya Nisan.
And the fortune teller said, there are two ways to save your daughter.
Alafu huyu mganga akasema kuna njia mbili tu za kumwokoa binti yako.
What is it? Tell me.
Njia gani hizo, niambie?
Then the fortune teller opened their mouth.
Alafu huyu mganga wa kienyeji akafungua kinywa chake akasema, kama ukitumia pesa nyingi, kama ukifanya ritual nzuri,
So yeah, if you spend a lot of money, if you do a good ritual, your daughter Misun may get possessed by God.
binti yako Nisan anaweza kama kumilikiwa na Mungu, akiwa hii kama chamani anaweza kuishi.
And if she becomes a shaman, then she will be able to leave. Then Misun's mother thought, at least I have to save my daughter from the disease.
Hata hivyo nahitaji kumwokoa mtoto wangu kutoka katika ugonjwa.
So she had this burning heart in her.
Basi alikuwa na umoyo unamchoma ndani yake.
But from the other corner of her heart, my daughter, a shaman, I don't like it.
Lakini upande mwingine, mtoto wangu awe kama mganga, sitaki kumfanya mtoto wangu kuwa kama mwonaji.
I don't want to make my daughter into a shaman. So the mother asked her again.
Alafu mamake akamuuliza tena,
Earlier you said there are two ways, right? Yes, there are two ways.
hapo awali umesema kuna njia mbili, njia mbili ndio.
The first one is to make her shaman.
Huyu mganga alitaka amfanye kama mwonaji, alafu njia nyingine ya pili ni ipi?
What is the second way? Then the fortune teller smiled and said, the second way is to believe in Jesus.
Alafu huyu mganga wa kienyeji akasema njia ya pili ni kumwamini Yesu.
Then the mother And mother thought, oh, this is the way we will believe in Jesus.
Alafu mama akasema hii ndio njia tutamwamini Yesu.
She said, okay, I understood, and she went out of the house.
Akatoa akasema nimeelewa, alafu akarudi nyumbani kwake.
So she made her heart to believe in Jesus and save her daughter.
Akaamua ndani ya moyo wake amwamini Yesu kwa ajili ya kumwokoa binti yake.
When she came home, she saw her daughter Misun sleeping in the bed.
Na alipokuja nyumbani aliweza kumwona binti yake Nisan amelala kitandani.
She put her hand underneath the blanket and held Mison's hand.
Na wakati ule akamfunika Nisan blanket akishikilia mikono ya Nisan.
She didn't say the name God out loud because she thought that Mison may hate it, so she would say it inside her heart, and she shouted and prayed in the heart of God.
Wakati ule kusema Bwana ninakupenda, lakini hakuweza kusema mbele ya Nisan atachukia, basi alikuwa akiongea tu kwa sauti ndani ya moyo wake.
And following day, because she had a quiet time, she said to her daughter Misun,
Alafu siku inayofuata
Misun, I've got something to tell you.
akamwambia Nisan, kuna kitu nataka kukwambia.
What is it, Mom?
Kitu gani hicho mama?
I just met a fortune teller.
Nimekutana tu na mganga wa kienyeji.
She told me that if you do the ritual, if you get possessed and become a shaman, you'll be able to survive from the disease.
Kama ukifanya hii retreat alafu ukipata kama hiyo pepo alafu uwe kama mwonaji utaweza kupona ugonjwa wako.
Misun was listening to her, and she opened her mouth. Mom,
Alafu Nisan akafungua kinywa chake akamwambia, mama, sitaki kuwa shaman, ninaogopa sana.
I don't like to become a shaman. I'm so scared. How can I become a shaman? I'm scared.
Ninawezaje kuwa shaman?
Then the mother said, then what do we do?
Ninaogopa. Alafu mamake akamwambia, je, tutafanya nini?
You have to either become a shaman or believe in Jesus.
Lazima uwe shaman au muamini Yesu.
Then Misun said, oh, Mom, I'll believe in Jesus. I'll believe in Jesus. Don't let me become a shaman.
Nisan akasema, nitamwamini Yesu, nitamwamini Yesu, sitaki kuwa shaman.
So God, through an amazing way that day, He changed the heart of Misun and her mother.
Mungu kwa njia ya ajabu alibadilisha moyo wa Nisan pamoja na mama yake.
So with Misun and her mother seated in front of me, I explained the forgiveness of sin.
Nisan na mama yake walikaa kando ya mbele yangu, nikaelezea msamaha wa dhambi.
And I never expected that that kind of thing would have happened. And I was just afraid that she may get angry again with me.
Sikuwahi kufikiria jambo hili litatokea. Nilifikiri atapata hasira na kuwa na hasira juu yangu.
So it was my first time being so nervous to speak in front of them.
Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona aibu kuongea mbele yao.
I was so nervous because
Nilikuwa na aibu kwa
I may lose one person's soul.
sababu naweza kupoteza hii nafsi ya mtu mmoja.
So I talked about all the good things I knew.
Na nikaongea mambo yote mazuri ninayojua.
With a calm voice, I explained how the blood of Jesus washed our sins.
Na sauti ya chini nilielezea vile damu ya Yesu imeosha dhambi zetu.
In order to transfer all our sins onto Jesus' back.
Vile Mungu amehamisha dhambi zetu zote katika mgongo wa Yesu.
And Jesus died on the cross and was punished for our sins' sake.
Na Yesu alikufa msalabani, alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu.
I explained this all.
Nikamwelezea mambo hayo yote.
As I explained, I studied her reaction.
Na nilipoweza kama kuelezea, nilikuwa ninaangalia kama vile atakavyofanya.
If she gets angry with me again, what am I going to do? And I spoke quietly that day.
Wakati ule nikamwambia kama akipata hasira itakuwaje.
And in the end, I stopped talking
Basi wakati ule mwisho wa siku nikaacha kuongea.
and asked her, Misun, do you believe this?
Mwisho wa siku nikamuuliza Nathan, je, unaamini hii?
Amazingly,
Cha ajabu,
to my surprise, Misun said, yes, Pastor, I believe.
kwa kushangazwa Nathan akasema, mchungaji, ndiyo ninaamini.
I couldn't believe her.
Sikuweza kumwamini yeye.
Does she really, really believe?
Kweli naamini?
So I asked Mison's mother again,
Nikamuuliza mamake Nathan tena, je, unaamini mambo haya mamake Nathan?
do you believe this, Mison's mother? Yes, Pastor.
Ndiyo mchungaji.
Our sins are forgiven, right?
Dhambi zetu zimesamehewa, si ndio?
That day, Misun and her mother, they received forgiveness of sin.
Siku hiyo Nisan na mamake walipokea msamaha wa dhambi.
Misun then said, Mom, it's so weird today.
Alafu Nisan akaniambia, mama, ni ajabu sana leo.
You know, Pastor spoke for 1 hour today, but I didn't cough at all.
Mchungaji ameongea kwa lisali moja leo, lakini sikukohoa kabisa.
I thought about that because she would cough many times.
Nikafikiria kuhusu hilo, kwa sababu huwa anakohoa mara nyingi.
So with a joyful heart, they went home that day.
Na moyo wa furaha walirudi nyumbani siku hiyo.
But 2-3 months later,
Lakini miezi miwili au mitatu baadaye,
In one university, in an auditorium, I was giving a mind lecture, and I was on my way out after the lecture.
Chuo kimoja katika hii auditorium nilikuwa nikitoa elimu ya ufahamu. Baada ya elimu ya ufahamu nilikuwa nikitoka.
And Misun and her mother, they took part in the conference.
Wakati ule Nisa na mamake walihudhuria huo mkutano.
They were waiting for me, and I saw Misun, and she looked a lot better.
Na wakati ule alikuwa akinisubiria.
How are you doing, Misun?
Nisan alikuwa ameonekana yuko vizuri, na wakati ule nikamuuliza mnaendeleaje Nisan?
Oh, yes, Pastor, I'm so happy these days. Oh, I see.
Nikasema siku hizi naendelea vizuri, ninaona.
Misun's mom, how are you living these days?
Na nikamuuliza mamake Nisan, mnaendeleaje siku hizi?
I asked her.
Nikamuuliza.
We got some possessions left by our ancestors.
Tumepata mali kidogo zilizoachwa na wazee wetu.
We're not making any money or losing any of it, but we're just living with it.
Tuipati pesa yoyote wala kupoteza, lakini tunaishi tu kupitia hii.
I should buy your daughter a lot of good food.
Hata nanunua chakula kidogo.
Pastor, I'm telling you, she's dying to eat a lot.
Mchungaji, nataka kukwambia kweli, siku hizi anakula sana.
As she stopped taking the medication for the tuberculosis, she got a lot better and she would eat a lot.
Na alipoacha kutumia dawa za kifua kikuu alikuwa akila sana.
Now her face looked a lot better than before,
Hata saizi uso wake unaonekana ni bora kuliko hapo zamani, anaonekana ni mwenye furaha sana.
and he seemed really happy. Because we're not living in the same city, I couldn't see her after then.
Tukuishi katika mji mmoja, lakini baada hapo sikuweza kumuona, lakini muda mchache baadaye mamake Nisan alinipigia kwa simu, mchungaji,
A little while later, his mother called me by phone. Pastor, Misun went to Jesus' bosom.
Nisan ameenda katika kifua cha Yesu.
Although Misun went to Jesus' bosom,
Ingawa Nisan ameenda katika kifua cha Yesu,
but I'm thankful that she quit taking the medicine and she lived happy life for a while.
nina shukrani kwa sababu aliacha kunywa dawa na aliishi kwa furaha kwa muda.
And I'm so thankful that God saved her.
Nina shukrani kwa sababu Mungu amemuokoa.
I thought Misun was not going to believe in Jesus all her life.
Nisan alikuwa hataki kumwamini Yesu maishani kwake, lakini kitu cha kuvutia,
But what is interesting, when Pastor explained it, they didn't believe, but they believed the word of the fortune teller.
mchungaji alipoelezea kuamini, lakini waliamini hiyo kama maneno ya mganga.
And I'm so thankful that God loved their soul and God led their way to receive forgiveness of sin and salvation and send them to heaven.
Na shukrani kwa sababu Mungu alipenda nafsi zao, Mungu aliwafanya waweze kusikia Injili, kupokea wokovu ili awapeleke mbinguni.
So this evil spirit keep on working in people's heart to take away the eternal life.
Na roho mchafu kuendelea anafanya kazi ndani ya mioyo ya watu ili wasiweze kuingia katika uzima wa milele.
There are people who believed God but who would stand against God later.
Watu wanakwenda kinyume na Mungu.
There are people who did not believe before but who believe now.
Na watu wale ambao walikuwa waamini zamani lakini saizi wanaamini.
Since then, once in a while, I would call and talk to Misun's mother.
Kuanzia wakati huo, mara moja kwa wakati nampigia mama yake Nisan.
Although Misun died and went to Jesus' bosom,
Ingawa Nisan amekufa na ameenda katika kifua cha Yesu,
and she received forgiveness of sin and she got a lot better and she was happy,
na alipokea msamaha wa dhambi, akapata nafuu, akawa mwenye furaha, hata mwishowe akaenda katika upande wa Yesu.
and she eventually went to Jesus' bosom. So through this kind of method, God is leading our heart before the Lord Jesus.
Kupitia njia hizi Mungu anaongoza maisha yetu, mioyo yetu kutupelekea upande wa Yesu.
Now, evil spirit may work inside of us.
Ingawa roho mchafu anaweza kufanya kazi ndani yetu.
So we can see how the Satan is working so that people may not go to the king's wedding.
Shetani alifanya kazi ili watu wasiende katika hii harusi ya mfalme.
And also there are people who went to the king's wedding, and actually in king's wedding, in front gate, they have this wedding garment.
Na kuna watu walioenda katika hii harusi ya mfalme, lakini katika lango la harusi ya mfalme kulikuwa na mavazi.
They have to make sure to wear this wedding garment.
Kwa hiyo lazima uvae hayo mavazi kuingia katika harusi.
They can just take out the wedding garment that fit them, and they can just wear it and come into the wedding feast.
Unavaa tu mavazi yanayokutosha ili uingie katika hii harusi.
Everybody was wearing this wedding garment but one.
Lakini kuna mmoja ambaye hakuvaa hiyo vazi la harusi.
The king asked him,
Mfalme akamuuliza,
"My friend, why are you not wearing the wedding garment?"
rafiki, kwa nini hukuvaa kama vazi la harusi?
It just sounds like a simple story.
Inaonekana kama ni hadithi rahisi.
The wedding garment prepared by God.
Hii vazi la harusi liliandaliwa na Mungu.
Because we are not good enough to go to heaven, Jesus prepared everything for us to go to heaven.
Kwa sababu sisi hatutoshi kwenda mbinguni, lakini Yesu aliandaa kila kitu ili sisi tuweze kwenda mbinguni.
No matter how dirty and filthy your clothes may be, if you wear the wedding garment, it will be all covered by the wedding garments.
Haijalishi vazi lako ni chafu, lakini ukivaa vazi la harusi, vazi la harusi litaweza kukufunika.
But this man, I don't know why, maybe he liked this clothes, maybe he was proud of it. He did not wear the wedding garment.
Lakini sijui kwa nini huyu mtu alipenda hii vazi lake, labda alikuwa anajivunia, ndio maana kuvaa vazi la harusi.
This wedding garment stands for salvation and grace, which covers all our blemishes, and so that it makes us stand before boldly before God.
Hii vazi la harusi limesimama kama wokovu, neema ambayo inaweza kutufanya kuweza kusimama kwa ujasiri mbele ya Mungu.
Oh, he's a drunkard. He's a thief. He's a bad man.
Huyu ni mlevi, mwizi, ni mlevi, ngoja tu nivae vazi la harusi.
Maybe they can wear the wedding garment. No, I lived a good life. I did not steal.
Nimeishi maisha hayo, siogopi, lakini mimi ni bora kuliko hawa.
I'm better than them at least. The one who did not wear the wedding garment
Huyu ambaye hakuvaa vazi la harusi
was cast into darkness.
na alitupwa katika giza nene.
Our spiritual life,
Maisha yetu ya rohoni,
many people committed sins and stood against God, being deceived by the evil spirits.
watu wengi wametenda dhambi, wanaenda kinyume na Mungu akidanganywa na roho mchafu.
But if they come before God, God would give them this wedding garment so that they may be able to join King's wedding.
Lakini wakija mbele ya Mungu, Mungu atawapatia vazi la harusi ili waweze kujiunga na hii harusi.
What is this wedding garment? This wedding garment stands for the redemption of Jesus, which was made through his blood.
Hii vazi la harusi limesimama kama ukombozi wa Yesu Kristo aliyomwaga damu yake kwa ajili yetu.
There is no one among us who did not sin.
Kati yetu hamna asiyetenda dhambi, ili kutupatia hii vazi la harusi.
In order to give us this wedding garment, Jesus was crucified on the cross and he was punished in our place for our sins.
Yesu alisulubiwa msalabani, alisulubiwa badala yetu kwa ajili ya dhambi zetu.
When Jesus was crucified, all our sins were washed as white as snow.
Yesu aliposulubiwa msalabani, dhambi zetu zote zimeoshwa nyeupe kama theluji.
Although I had been in the church for a long time, when I did not know the Bible well, I always had believed that I was a sinner.
Ingawa nilikuwa nikienda kanisani kwa muda mrefu, nilipokuwa sijui vizuri Biblia, kila wakati nilikuwa nikiishi nikisema mimi ni mwenye dhambi.
But when I began to read the Bible little by little, it's not that I did not sin, although I had committed a lot of sins,
Lakini nilipoanza kusoma Biblia kidogo kidogo, sio kwamba sikutenda dhambi, nilitenda dhambi nyingi,
but the blood of Jesus on the cross
lakini damu ya Yesu msalabani
washed our sins as white as snow.
ameosha dhambi zetu nyeupe kama theluji.
Just like the wedding garment which covers all our blemishes,
Kama vile vazi la harusi linafunika makosa yetu yote,
He also purified and sanctified our hearts.
pia ametutakasa mioyo yetu.
So we're not believing in Jesus by doing good things.
Tumwamini Yesu kwa kufanya vitu vizuri, sio kwa ajili ya kufanya kitu chochote au kujitoa sisi wenyewe kwa ajili ya watu wengine.
It's not by doing good things and sacrificing ourselves for others. It is to accept the heart of Jesus, which is different from my heart.
Ni kupokea moyo wa Yesu ambao uko tofauti na moyo wangu.
When you accept the death of Jesus Christ on the cross into our hearts,
Unapopokea msalaba wa Yesu, kifo cha Yesu msalabani alichokufa kwa ajili yetu, na ukiamini kwamba Yesu alikufa msalabani, aliosha dhambi zetu zote,
when you believe that Jesus died on the cross and washed all my sins, you come to have this faith in you that your sins are washed.
ukiwa na hii imani kwamba dhambi zako zote zimeoshwa, hii ndiyo maana ya vazi la harusi katika Biblia.
That's what wedding garment means in the Bible. They were all wearing this filthy and dirty clothes,
Wote tulivaa mavazi haya machafu maovu, lakini saa hizi walipovaa mavazi haya ya harusi, kila kitu amefunikwa, unaonekana mzuri, hata unaonekana mtakatifu kila mmoja.
but now they're wearing this wedding garment and all their blemishes are covered. They look beautiful and holy, everyone. But this man might have been wearing something better than wedding garments.
Huyu mtu alifikiri labda amevaa vazi bora kuliko hii vazi la harusi.
Oh, I did a lot of good things. I did not steal.
Nimefanya mazuri, sijawahi kuiba, nimesaidia majirani zangu.
I helped my neighbors. Even if I don't wear the wedding garment, it's okay, I'm good.
Ingawa sitovaa vazi la harusi, mimi niko sawa, niko vizuri.
There are people like that.
Kuna watu kama hawa
They cannot receive the grace of the Lord.
hawawezi kupokea neema ya Bwana.
When Jesus was crucified on the cross,
Yesu aliposulubiwa msalabani,
he was punished for our sins.
alikuwa amesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu.
As I preach the gospel to many people,
Napohubiri Injili kwa watu wengi,
oh, there are people when I look at them, I'll think, oh, it's not going to work with him. Like Misan.
napoangalia watu wengine, watu hawa kama itofanya kazi kwao kama Nissan, lakini siku moja kupitia huyu mganga,
But one day through the fortune teller, because he should not want to become a shaman, she changed her heart.
kwa sababu hakuwa anataka kuwa shaman, alibadilisha moyo wake na alikuja kuniona mimi na mama yake,
And she came to see me with her mother. Within 1 hour, the short period of time,
na ndani ya lisali moja kwa muda mfupi tu
they came to hear how the blood of Jesus washed their sins and they became righteous and clean.
waliweza kusikia vile damu ya Yesu imesamehe dhambi zetu na imetufanya kuwa wasafi.
So when Misan heard that Jesus died on the cross to wash her sins,
Nissan aliposikia kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili aliosha dhambi zake,
she came to believe it as it is that her sins are washed and Jesus died for her sins.
aliamini kama ilivyo dhambi zake zimeoshwa, Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zake.
It's not that she did not have sin,
Si kwamba alikuwa hana dhambi,
but she received the forgiveness of sin through the blood of Jesus.
lakini alipokea msamaha wa dhambi kupitia damu ya Yesu.
But before then, as she heard that she had to become a shaman to survive, I don't want to become a shaman.
Kabla ya hapo alisikia kwamba anahitaji kuwa shaman ili aweze kuishi.
I want to believe in Jesus.
Hasitaki kuwa shaman, anataka kumwamini Yesu, na akabadilisha moyo wake.
And she changed her mind.
And she wrote to my house and she visited me.
Na akapiga simu nyumbani kwangu, hata kanisani, hata akaja kuniona, akafungua moyo wake na aliweza kupokea vile Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zake, na akapokea msamaha wa dhambi na akarudi.
And she opened her heart. And she accepted how Jesus died to wash her sins. And she came to receive the forgiveness of sin. And she went back. And afterwards, I met her again in Chungnam University during the conference.
Baada ya hiyo nikakutana naye katika chuo cha Chungnam.
Since then, I did not get to see her again. But according to what Mison's mother said, she ate well.
Baada ya retreat, kuanzia hapo sikuweza kuonana tena, lakini kuanzia wakati huo mamake Nisa anasema alikuwa akila vizuri, aliacha kutumia dawa, tumbo lake linaendelea vizuri na ameweza kuongezeka kilo wakati huo.
As she stopped taking the medication, her stomach got better. She had put on some weight then. But unfortunately, she passed away and she went before Jesus, before us.
Lakini kwa bahati mbaya aliweza kukufa na akaenda kwa Yesu kabla yetu.
From time to time, I think about her.
Muda mwingine huwa nafikiria kuhusu Yesu.
Mison's mother will see Mison when you go to the kingdom of God, because we have received forgiveness of sin.
Hata Nissan mamake Nisan alikuwa akiniuliza hata pia na uhakika kwenda mbinguni kwa sababu amesamehewa dhambi zake.
Not the good work, not the good clothes that we wear by ourselves,
Sio matendo mazuri, sio nguo nzuri tunayovaa sisi wenyewe,
but the linen cloth which is prepared by Jesus.
lakini ni vazi safi lililoandaliwa na Yesu Kristo.
When you go to the glorious feast and the marriage,
Unapoenda katika hii harusi ya utukufu,
although our cloth seems beautiful and splendid in our eyes,
ingawa mavazi yetu yanaonekana ni ya kupendeza machoni petu, lakini mbele ya macho ya Mungu sisi wote ni wachafu, waovu.
but in God's eyes we're all dirty and filthy. And this wedding garment, holy garment, which Jesus prepared for me,
Lakini vazi la harusi ni vazi takatifu Yesu aliloandaa kwa ajili yangu.
that has given us His grace of forgiveness of sin.
Tafadhali tuweze kupokea hii neema ya msamaha wa dhambi.
In 1962, I received forgiveness of sin for the first time.
Mwaka 1962 nilipokea msamaha wa dhambi kwa mara ya kwanza.
Before then, I went to church from my young age
Tangu nikiwa mdogo nilikuwa nikienda kanisani, lakini sikujua Biblia vizuri.
because I did not know the Bible well. I always thought that I was a sinner.
Kila wakati nilifikiri mimi ni wenye dhambi, lakini niliposoma Biblia
But as I read the Bible, in 1962,
mwaka 1962
I came to know that my sins were forgiven through the death of Jesus.
niliweza kutambua dhambi zangu zimesamehewa kupitia msalaba wa Yesu, kifo cha Yesu.
To say it again,
Kusema haya tena,
on the cross, Jesus was punished for our sins.
pale msalabani Yesu alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu.
So it's not that Jesus had the sin to be punished for, but he was punished for our sins.
Sio kwamba Yesu alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zake, lakini alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu.
Although he was before our birth,
Kabla ya kufa, kuzaliwa, tayari dhambi zetu zilishasulubishwa msalabani.
but our sins were already taken care of on the cross. But people, they believe that they were sinners.
Watu wengi wanaamini wao ni wenye dhambi.
When they hear this word of the gospel, oh, by the blood of the cross, our sins are washed.
Wanaposikia hii neno la Injili, kwa damu ya Yesu dhambi zangu zimesamehewa.
When we come to believe it in our hearts,
Tunapokuja tumeamini ndani ya mioyo yetu,
our heart would be freed from sin.
mioyo yetu inakuwa huru mbali na dhambi.
Our heart would be saved from the sin.
Mioyo yetu inaokolewa na kutoka dhambi.
When our heart are free from the sin,
Na mioyo yetu inapokuwa huru mbali na dhambi,
we can live our life with one heart with Jesus.
tunaweza kuishi maisha yetu na moyo mmoja na Yesu.
Mison, that day, she came to our church with her mother and she heard the word.
Siku hiyo Nisa na mamake walikuja kanisani kwetu akasikia Injili, ingawa alikuwa akimchukia Yesu hapo zamani, akabadilisha moyo wake na akapokea msamaha wa dhambi.
Although she used to hate Jesus before, changed her mind. She received the forgiveness of sin. Someday when you go to the kingdom of God, we'll see her too there.
Siku zingine ukienda kwa Mungu utaweza kuonana naye kule.
And we have all received the forgiveness of sin through the blood of Jesus, and we have joined this marriage.
Na sisi wote tumepokea msamaha wa dhambi kupitia Yesu, tumeivaa vazi hili la harusi.
But the one not wearing the garments is the one who thinks, I didn't sin, I'm good, I'm outstanding.
Yule ambaye hajavaa vazi la harusi anafikiri hajatenda dhambi, mimi ni mzuri, ninaelewa.
He's the one who is boasting his own goodness.
Huyo anajivunia tu uzuri wake, kwa sababu ndio maana hajavaa vazi la harusi na akatupwa nje.
That's why he did not wear the wedding garment. And he was thrown away. There's no one among those who did not sin.
Kwa sababu hakuna mtu yeyote miongoni mwetu ambaye hakutenda dhambi.
It's not that we have to do something for our sins.
Sio kwamba tunahitaji kufanya kitu fulani kwa ajili ya dhambi zetu.
No matter what we do, we cannot wash our own sin by ourselves.
Haijalishi chochote tunachofanya, tuweze kuosha dhambi zetu sisi wenyewe.
We have to face eternal destruction.
Tunahitaji kuangamizwa milele.
But for his great love he had for us, he sent his son Jesus.
Lakini kwa upendo wake mkuu ambao ametupenda, alimtuma mwanawe Yesu Kristo.
On the cross, he received all the punishments we were supposed to receive.
Na pale msalabani alipokea adhabu zote ambazo sisi tulistahili kupokea.
And the Bible says our sins are all washed on the cross.
Na Biblia inasema dhambi zetu zote zimeoshwa msalabani, tumetakaswa, tumekamilishwa.
That we are sanctified. That we are perfected. This is what we believe.
Hichi ndicho tunachoamini.
I came to believe that my sins are washed through the blood of Jesus in 1962.
Nimekuja kutambua dhambi zangu zimeoshwa kupitia Yesu Kristo mwaka 1962.
When I accepted it in my heart,
Nilipopokea hii ndani ya moyo wangu, kuanzia wakati huo Yesu akaanza kukaa ndani ya moyo wangu, nikapata amani moyoni mwangu na furaha maishani mwangu na furaha ndani ya maisha yangu.
from then on, Jesus began to dwell in my heart. And I got peace in my heart. I got joy in my life. And I got happiness in my life. So following this word of God,
Kufuata hili neno la Mungu,
I preach this word of salvation to many people.
nahubiri hili neno la Injili ya wokovu kwa watu wengi.
In the heart of the people who accepted this word of God into their hearts,
Watu wanapopokea hili neno na Mungu akiingia ndani ya mioyo yao,
God bestowed the grace upon them for them to join this glorious wedding where God is around.
Mungu ana furaha juu yao na anataka waweze kujumuika katika harusi ya utukufu.
Many of you are IYF students, you have received the forgiveness of sin, right?
Wengi hamjapokea msamaha wa dhambi, si ndio?
If there's anyone of you who have not received the forgiveness of sin,
Je, miongoni mwenu kuna mtu yeyote ambaye hajapokea msamaha wa dhambi?
I hope that you would have faith of receiving forgiveness of sin today.
Ninatumai uwe na imani ya kwamba utapokea msamaha wa dhambi leo na Mungu atakuwa ndani yako
And God will be with you, and He will drive away the darkness. He will let you live this radiant and bright life.
na atafukuza giza, atakufanya uishi maisha ya baraka na masafi.
If you talk about this forgiveness of sin to other people,
Tukizungumza kuhusu msamaha wa dhambi kwa watu wengine,
I believe that them too will be able to receive forgiveness of sin and live bright life.
na natumai wao pia wataishi maisha masafi na ya baraka.
I will live bright life through Christ for the rest of your life.
Na je, upo tayari kuishi maisha yako yote kwa ajili ya Yesu Kristo?
I hope to see you again in eternal kingdom and also praise Him together with us.
Na ninatumai tutaonana tena katika ufalme wa mbinguni na tutaweza kumsifu.
Thank you very much. Let us pray.
Asante sana, tuombe.
Holy Father God, we thank you.
Baba Mtakatifu, tunakushukuru.
There are people who refused to come to the wedding house.
Kuna watu ambao walikataa kuja katika harusi ya
They stood on the side of the evil spirit who was against God.
walisimama upande wa roho mchafu ambao upo kinyume na Mungu.
And the one who did not wear the wedding garments.
Kwa hiyo hata kuna mmoja hajavaa vazi la harusi na anataka kuonyesha kwamba yeye ni bora.
They wanted to show off that they are good. We are evil and dirty people who have sinned.
Ingawa sisi sote ni wenye dhambi wachafu.
We thank you for washing our sins on the cross, Lord.
Asante kwa kuosha dhambi zetu msalabani Bwana.
Let us accept this by faith,
Tuweze kupokea hii kwa imani
and let us live inside of your blessing for the rest of our lives.
na tuweze kuishi ndani ya baraka zako katika maisha yetu yote.
And let us enjoy your blessing of the kingdom of God.
Tuweze kufurahia baraka zako za ufalme wa mbinguni.
We thank you, Lord.
Na kushukuru wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
In Jesus' name we pray. Thank you very much, everyone.
Asante sana kila mmoja.